Funguo za ufalme ndio topic ambayo naendelea nayo. Nilikuwa nimefika kwenye kifunguo cha pili ambacho hicho kifunguo kikitumia kuna milango ya mbinguni ambao unaweza ukaifungulisha. Nikirudisha nyuma kidogo, nimesema kwamba kwenye kile kitabu cha Mathayo 16:18 maandiko yanasema ya kwamba nitakupa funguo za ufalme na chochote utakachofungua duniani kitakuwa kimefunguliwa na mbinguni. Chochote ambacho utafunga hapa duniani kitakuwa kimefungwa hata mbinguni. Kama hujajua funguo sahihi ama kama hujajua kama ufalme wa Mungu umetengenezwa na malango ambao yale malango yamebeba baraka tofauti, yamebeba vitu tofauti, ujue kwamba hauwezi ukamiliki chochote mbinguni. Sasa nataka nipeane ufunguo mwingine wa tatu ambao ule ufunguo utakusaidia katika kufungulisha milango fulani kwenye maisha yako. Na ule ufunguo ni ufunguo unaitwa madhabahu. Madhabahu ni mojawapo ya funguo za ufalme ambazo unaweza ukafungulisha vitu fulani kwenye maisha yako. Katika kifunguo cha madhabahu kinakuanga kimebeba funguo zingine tatu kama sio nne. Ndio maana ukinunua kufuli leo unashangaa kwamba kuna kufuli ambazo zimebeba funguo kama nne, funguo kama tatu, zingine sijajua kama mbili, hivyo hivyo. Sasa kifunguo ambacho ni madhabahu kinakuanga kimebeba funguo zingine kama tatu kama sio nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa madhabahu ni nini? Madhabahu ni kiunganishi cha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa hivyo kiufupi, ukitaka kuingia katika ulimwengu wa kiroho unaweza ukatumia ufunguo ambao ni madhabahu na ukaingia pale. Kwa hivyo kiufupi, madhabahu ni ufunguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye madhabahu kuna funguo zingine tatu ambazo ukifanikiwa kuingia kwenye madhabahu, zile funguo zinakuanga pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunguo wa kwanza ambao uko chini ya madhabahu ni madhabahu kitu. Madhabahu kitu. Naomba unisikize kwa makini sana. Wakati ule Musa alipotumwa na Mungu Misri, akaambiwa enda ukawakomboe wana wa Israeli. Alipewa kitu kinaitwa mti. Kuna mti ambao alipewa ambao alikuwa anautumia katika kuchunga kondoo kule. Na ule mti, maandiko anasema alipofika kwa Farao, alipourusha ule mti ulibadilika ukawa nyoka. Na ile nyoka ya Musa sasa ikameza nyoka zingine zote ambazo zilikuwa ni za wachawi kule. Unaona sasa? Kwa hivyo ina maana kwamba ule mti ambao Musa alikuwa nao ulikuwa ni wa kawaida akichunga nao, lakini alipoukabidhi Mungu sasa, Mungu akaweka nguvu ndani ya ule mti, ukawa umebadilika, ukawa sio mti tena, bali ni madhabahu. Unaweza ukafungulisha vya mbinguni. Ndio maana ule mti anaweza akautupa hivi, ghafla ule mti unabadilika ukawa nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna ufunguo mmoja ambao unaitwa madhabahu kitu. Ndio maana ukienda madhabahuni leo hii utashangaa kwamba kuna wachungaji watakupea kitambaa, ingawaje hizi vitu zimetumika vibaya. Mwingine anakupea maji, mwingine anakupea mafuta. Hizo zinaitwa prophetic tools, na huwa mara nyingi zinatumika ili kumdhihirisha Yesu. Zinasimama ili kutoa ushuhuda wa Yesu, ili kuonyesha uwezo wa Yesu, lakini sio Yesu mwenyewe. Shida inatokeanga wakati ule ambapo hizo vitu umepewa, lakini unaona kama ndio Mungu wako, unaanza kuziamini badala uamini Mungu yule ambaye ako ndani ya hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukienda kwenye madhabahu kuna vitu zinaitwa kuna ufunguo unaitwa madhabahu kitu. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 19:11, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akafanya miujiza iliyopita kiasi akitumia mikono ya Paulo. Wagonjwa wakapewa nguo na vitambaa, walipoenda nyumbani wakapona.
Kwa hivyo hizi vitu zinatumika, ni vile ubaya leo hii zimeingiliwa na zinatumika vibaya. Ni mojawapo ya vifunguo ambazo zinafaa kutumika katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinapatikana madhabahuni. Kwa hivyo madhabahu, kuna ufunguo mmoja unaitwa madhabahu kitu, sawa? Hata ukienda kwa mganga unashangaa kwamba mara nyingi mganga kuna irizi atakupea, kuna kitu atakupea kimetoka kwenye madhabahu yake. Hizi zinaitwa madhabahu kitu, ambao ni ufunguo ambao unapatikananga madhabahuni kufungulisha vya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, katika madhabahu kuna kifunguo kingine kinapatikana kinaitwa madhabahu mtu. Madhabahu mtu, ili uelewe kwamba hiki ni kifunguo kinapatikananga kwenye madhabahu, lazima usome kwenye kile kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi 12, ndio utaelewa vizuri. Nataka tusome kwenye kitabu cha Warumi 12, tusome ule mstari wa kwanza na wa pili tu, hapo nadhani tutakuwa tumeelewana. Kitabu cha Warumi, niko karibu kufika pale. Kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema nini? Basi ndugu zangu, na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kumpendeza Mungu, sio ibada ndio ibada yenu yenye maana. Ili kwenye madhabahu sasa, madhabahu ili hiki kifunguo kitumike, ambacho ni kifunguo ambacho kinaitwa madhabahu mtu, na kipate kufungulisha vya mbinguni ama kufungulisha malango ya mbinguni, lazima madhabahu mtu iwe na tabia kama hizi ambazo zimetajwa hapa. Ndio maana maandiko yanasema itoeni miili yenu. Sasa kama mtumishi wa Mungu, maana ndiye naongelea pale, ambaye umempata madhabahuni, ili afanyike kuwa kifunguo kwa maisha yako, ili akufungulishie vya mbinguni, ili akupee muujiza unahitaji, ili akupee uponyaji unahitaji, ili akupee hicho ambacho unakihitaji, lazima awe na hizi quality. Na kama hana hizi quality, ujue kwamba huyo mtu hawezi akawa kifunguo mtu, hawezi akawa madhabahu mtu, hawezi akawa kifunguo cha mbinguni. Lazima, maana maandiko anasema ya kwamba itoeni miili yenu kama dhabihu. Lazima number one, huyu mtu akuwe yeye kama yeye amejitoa kama dhabihu katika ufalme wa mbinguni. Tunapoongelea kuhusiana na dhabihu, dhabihu zamani ndio iitwe dhabihu. Kama mtu ameleta tuseme kondoo ama ng'ombe ama akaleta mnyama yeyote, yule mnyama ili akuwe dhabihu sasa apitie kwenye level za kuitwa dhabihu, yule mnyama alikuwa anakatwa, anachinjwa, na namba 2 anateketezwa. Hiyo ndio quality sasa. Sasa kila mchungaji ambaye umempata madhabahuni ili afanyike kuwa ufunguo wa kufungulisha vitu vya mbinguni, lazima awe kama dhabihu, awe amejitoa kama dhabihu. That is number one. Number two, maandiko yanasema itoeni miili yenu kama dhabihu. Dhabihu iliyo hai. Lazima yule mtu akuwe ndani yake ako na uzima, ako na Roho Mtakatifu, ako na Yesu ndani yake. Maana Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Lazima akuwe na Roho Mtakatifu ambaye anadhihirisha kwamba huyu mtu ako na uzima ndani yake. Maana hakuna kitu kinaweza kuzaliwa na kitu kiliokufa. Kwa hivyo huyu mchungaji ili afanyie kuwa kifunguo ambaye anaweza akakufungulishia vitu vya mbinguni, lazima yeye kama yeye akuwe ako hai ndani yake. Na unaweza ukawa hai kama uko na Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, itoeni miili yenu iliyo kama dhabihu iliyo hai takatifu. Lazima huyu mtu akuwe na utakatifu ili apate kuitwa madhabahu mtu, ili apate kuwa kifunguo ambacho ni madhabahu mtu anaweza kufungulishia vitu vya mbinguni, lazima awe ana uwezo wa kuwa na utakatifu ndani yake. Na nimesema kwamba utakatifu unapatikananga baada ya kuwa mtu amempokea Yesu Kristo ndani yake. Huo ndio utakatifu. Mungu akiangalia akiwa mbinguni aone mwanaye Yesu Kristo ndani yake, hapo ndio unahesabiwa kuwa mtakatifu. Na namba 3, takatifu, dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kumpendeza Bwana. Lazima ukuwe unapendeza Bwana kwa mambo yale ambayo unayafanya kama mchungaji ama mtumishi wa Mungu, ili uqualify kuwa madhabahu mtu.
Tupatane kwenye sehemu inayofuata.